Salama, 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 salama. Naliita jina lako, naliita jina lako, oh salama. Oh salama. Mtumishi wa Mungu amefundisha akasema, wokovu mwingi peke yake haitoshi, ndimi nyingi za kiroho hazitoshi, maneno mengi katika maombi hayatoshi, lakini lazima kuwe na matendo. Akasema mtumishi wa Mungu alipokujiwa na nabii, kilichoangaliwa ni matendo. Dorkasi alipokuwa amemalizika, kilichotazamwa ni matendo. Sasa baba, maandiko inavyosema ni siku za mwisho. Sasa dada, sasa kijana, chukulia sasa ni wakati wako umefika. Ni nini waweza onyesha Bwana ya kwamba haya ndiyo matendo ambayo nimeyafanya? Kumbe ribosaika rimazika peke yake haiwezi. Nijaposema kwa lugha sana, nijaposema kwa lugha, Neno ya chemichemi ya miili yenu, neno la uhai lililobadilisha Hezekia, lililobadilisha habari iliyotoka kwa Mungu likabadilisha roho ya mauti ikaondolewa katika jamii hiyo. Hata kama aliambiwa atengeneze mambo na nyumba yake, katika jina la Yesu Kristo ninatumana nguvu ya kubadilisha, nguvu ya kubadilisha neno la kifo, neno la mauti, neno la magonjwa, neno la kupotea, neno la mahangaiko, tunabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Natuma nguvu za Bwana, natuma moto wa Bwana, natuma kibali cha Bwana. Chochote ambacho kimeruhusiwa kifike katika nyumba yako katika jina la Yesu. Ninaomba matendo machache uliyoyafanya
Yakakeuze uteka, yakakeuze mauti, yakakeuze vita, yakakeuze ufukara. Mliyedharauliwa, mliyeonewa, mliyetangaziwa kunyanyazika na kuonewa, ninatabiri kwa jina la Yesu, ufufuo uingie, ufufuo uingie, roho ya ufufuo ingie, roho ya uhai ingie, mauti iondolewe. Baraka, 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 baraka ipatikane katika hiyo nyumba, neema ipatikane katika hiyo nyumba, baraka ipatikane katika hiyo nyumba. Nakamata kila roho ya mauti, roho ya torikazi, maroho ya magonjwa ya mauti katika jamii na familia, tunaihamisha yote katika jina la Yesu. Wacha kila matendo yaliyotendeka yakasimamishe mauti kwa nyumba yako, yakasimamishe mauti kwa jamii yako, yakasimamishe mauti kwa jamii yako. Rabashekerebo rikabazeke rantararabazekerebo. Simamisha kila mauti. Neno la uzima ili tangaza uzima. Mahali hakuna kazi, tangaza kazi. Mahali hakuna fedha, tangaza fedha. Mahali hakuna uhai, tangaza uhai. Tangaza uhai. Hapo hakuna uhai, tangaza uhai. Haitaenda na wewe, haitaenda na ndugu yako, hasitakwenda na wazazi. Hapana. Aliyebadilisha wakati wa Hezekia, mwambie abadilishe, mwambie abadilishe. Aliyebadilisha wakati wa Dorikasi, Dorikasi akafufuka, homa ikaondoka, mauti ikaondoka. Mwambie huyo Bwana, mwambie Bwana, matendo yangu yaone. Mwambie Bwana, matendo yangu kwa nyumba yako.
Hiyo hali ya kukosa kazi muda mrefu si kitu cha kawaida. Usichukulie kawaida hii, usichukulie kawaida hii, usichukulie kawaida hii, usichukulie neno hili kawaida.
Kuna mauti mahali, kuna mauti mahali imetangazwa katika mizimu, imetangazwa baharini, imetangazwa. Usichukulie kawaida hii.
Usiruhusu watoto wako wapite kwa kile ulichopitia. Usiruhusu jamii yako ipite kwa kile walichopitia.
Matendo yako iwatandikie njia ya lami. Unaingia mwezi wa sita, usiruhusu ya mwezi wa tano yaingie na we mwezi wa sita. Usiruhusu yale yaliyokutesa yaishe na mwezi wa tano.
Roho yangu haikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu haikuimbie, roho yangu haikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. E Bwana, E Bwana akufundishe. Kumbe si kufunga zaidi, ni matendo. Asante Bwana Elohimu Adonai Jehova Shama.
Oh yes.
Neno hili limekuja kwa wakati na ni kwa ajili ya mioyo yetu.
Yes, Jesus. Yes.
Wengine tuliona maombi mengi ndiyo tumefika.
Yes.
Wengine tuliona Bwana uimbaji mwingi ndiyo tumefika.
Yes.
Wengine tulifikiria Bwana kunena kwa lugha kwa wingi ndiyo tumefika.
Yes.
Lakini tazama, mtumishi wako amekuja na neno la kutuchallenge asubuhi ya leo, ya kwamba kama hapana matendo basi haimpendezi Bwana.
Yes. Ndiyo Bwana.
Oh,
Yes.
tusaidie mioyo yetu ikajue kufanya matendo mema.
Yes.
Inapofika siku ya mwisho Bwana, tunaweza kutaja matendo kama vile Hezekia alitaja akasema, kumbuka nilivyofanya kwa nyumba yako.
Yes. Yes.
Torikazi wale waliowashonea manguo walipokuja wakasema, kumbuka, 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 kumbuka manguo aliyotushonea Bwana.
Yes.
Akamtuma Petero akasema, nenda muamshe huyo Torikazi.
Yes.
Chochote ambacho kimelala ndani ya mwanangu ambaye ana matendo katika nyumba hii na nje ya kanisa, popote anapotembea kwa jamii yao na kwa familia yao, ninatabiri sasa ya kwamba uhai uanze kufanyika.
Yes. Yes.
Hakuna mauti kwa hiyo kazi, hakuna mauti kwa hiyo biashara, hakuna mauti kwa hiyo ndoa, hakuna mauti kwa huduma yake, hakuna mauti kwa watoto wake, hakuna mauti kwa jamii yake, hakuna mauti kwa mikono yake, hakuna mauti kwa familia yao.
Yes. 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 Yes.
Hakuna mauti kwa wajukuu, hakuna mauti kwa
Yes.
Husband will never die early in the name of Jesus. No one will die early in the name of Jesus in your family. I speak by power, by authority in the name of Jesus. I speak by power and by authority to stop every spirit of death in that family. In the mighty name of Jesus. I stop every spirit of sickness. The sickness of Mombasa.
Kila magonjwa ya Mombasa,
The sickness of Coast Region.
kila magonjwa yote, kila magonjwa ya huu mji,
The sickness of this region. I command you now in the mighty name of Jesus.
ninakuamuru sasa katika jina la Yesu Kristo.
We know your sickness of death.
Ninajua haya magonjwa ya
We know your sickness of death.
haya magonjwa ya kuamuru sasa, achilia mizigo yako, chukua mizigo yako katika jina la Yesu Kristo.
I command you now. Lose your battle. Lose your battle.
I speak healing to every bone.
Ninanena uzima kwa kila mifupa,
I speak healing to every body.
ninanena uzima kwa kila mwili,
I speak healing to every blood.
ninanena uponyaji kwa kila damu,
I speak healing to every soul.
ninanena uponyaji kwa kila nafsi,
I speak healing to everyone who is here.
ninanena uponyaji kwa kila mmoja aliye mahali hapa.
I speak healing to every family members.
Ninapinga, ninanena uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
You are healed now.
Umeponywa sasa, umepona, watoto wako wamepona,
You are healed now. Your children are healed now. Your family are healed now.
jamii yako imepona,
Your neighbors are healed now.
hata majirani zako wamepona sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. No more death, premature death.
Hakuna kifo, hakuna kifo cha mapema,
No more death in your business.
hakuna kifo hata kwa biashara yako, hakuna kifo kwa jamii yako, hakuna kifo hata kwa moyo wako, hakuna kifo kwa mwili wako, hakuna chochote kitakachokufa ndani yako.
No more death in your family. No more death in your hands. No more death in your body. Nothing will die in front of you. Nothing will die.